SAM Simba 90 dakika mara baada ya kutamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wana Simba vichwa chini. Pole SAM Simba.
Asante, asante. Naam.
Ndugu yangu pole sana.
Asante, asante. Ndio mpira. Ndio mpira.
45 za kipindi cha kwanza Simba wameanza vyema zaidi, ikimsumbua Young Africans kwa mfumo ambao walianza nao, lakini 45 za kipindi cha pili upepo ni kama ulianza kuwakatikia hivi. Kulikoni?
Of course mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa nzuri. Yaani obvious mechi ilikuwa ni nzuri pande zote mbili, lakini naamini kwamba Simba alikuwa vizuri zaidi ya Yanga. Kwa sababu jinsi approach ya kocha Badru Davis alivyoingia, ina maana alikwenda kumsumbua sana Gamondi kwamba alishindwa kumuelewa mpinzani wake ameingia na approach gani. Jinsi ambavyo walivyokuwa wanakwenda kipindi cha dakika 45 ya kwanza, Simba alikuwa wako vizuri sana, hasa ukiangalia eneo la kiungo, Simba walikuwa wamewin Yanga kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini mi ndo kila siku nasema ile chemistry ya Simba bado haipo, kwa sababu Simba walikuwa wame create nafasi nyingi sana, lakini wanashindwa kuzitumia nafasi kuzigeuza kuwa magoli. Hiyo pia imekwenda kuigharimu Simba, lakini naamini Simba tuna kikosi kizuri kwa msimu huu. Naamini tutakwenda kutengeneza kikosi kizuri ambacho labda kinaweza kisikwende kuwa bingwa, lakini naamini tutakwenda kufanya vizuri kwa yale makaladio, yani matarajio ya mashabiki na wapenzi wa Simba.
Kwenye ukubwa wote ni wakubwa Simba pamoja na Yanga, lakini kwenye ubora ndo kilichoamua hiki kuwa Young Africans aondoke kifua mbele.
Of course, yani ndio maana kila siku nilikuwa nasema kwenye upande wa Yanga wako vizuri sana kwenye swala la fitness. Ukiangalia Simba bado fitness inakwenda kuwagharimu. Kuna muda fulani Mavambo amecheza kipindi cha kwanza vizuri sana, kipindi cha pili upepo ukaenda kukata. Unaona kabisa alikuwa akipiga pasi haifiki. Ule ndio tunasema ni fitness kidogo, na vile chemistry bado haijaingia katika wachezaji wa Simba. Kwa hiyo unaweza ukaongea kisports mtu akaipokea kwa mtazamo wake tofauti. Umeona jinsi Simba ambavyo wametengeneza nafasi nyingi, lakini zile nafasi kuzigeuza kuwa magoli imekuwa ni imechangamoto. Kwa yote kwa yote tunaiona kwamba Yanga ni bora juu ya Simba kwa sababu wamekwenda kuamua mechi. Fitness, uzoefu, compact ya kikosi imekwenda kuamua mechi ya leo, lakini Simba alikuwa vizuri zaidi kwenye kila eneo. Yote kwa yote mimi naamini kabisa mashabiki wa Simba tuna kikosi kizuri ambacho tunakwenda kukiamini kwenye msimu huu kwamba kinaweza kufanya vizuri, lakini pia tuwape muda wachezaji. Tusiende moja kwa moja kukuwapa pressure kwamba tunahitaji kitu fulani kitu fulani. Tumeiona Simba kuna vitu ambavyo kocha anahitaji kwenda kuwatengeneza vijana ili waweze kutupa matumaini mazuri zaidi.
Musa Kamara, nini umekipata? Jina lake limetambulishwa mwishoni kabisa dakika za jioni, lakini amepata nafasi na kuna yale ambayo ameonyesha uwanja huu wa Benjamin Mkapa.
Mimi nilikuwa sina hofu kabisa na Musa Kamara kwa sababu ni golikipa ambaye ana experience sana na mashindano makubwa. Na hii dabi ni mechi yake ya kwanza, lakini kuna vitu ambavyo ame experience kwa haraka kwamba ni mchezaji mkubwa na mechi kubwa kama hizi labda za dabi zimeenda kuingia kwenye kichwa chake kwa haraka. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo dabi unaweza ukafanya vitu kwa uzoefu, lakini ukaja ukafanya vitu pua. Naamini kabisa kwamba zile 1-2 walizokuwa wanapigia Max pia Nzengeli pamoja na Prince Dube imekwenda kuleta ile goli, na mimi naamini kabisa kwamba Musa Kamara ni tegemeo la Simba kwa sasa hivi badala ya Ayubu Lakred, kwa sababu tuna magolikipa wa kimataifa Ayubu Lakred pamoja na Musa Kamara. Kwa hiyo tunaenda kujitanua kwenye wigo kuhusu magolikeeping, tunajipanua kwenye wigo zaidi kwa sababu Simba tunahitaji kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya CAF.
Wamempa heshima kumuita Mbappe wa Kongo, ndio yule ambaye ameiachia bakora moja ambayo hivi sasa inawaumiza wana Simba kwenye kile ambacho walikuwa wanatarajia. Unamzungumziaje Maxi Mpia Nzengeli?
Yaani kwa mimi Dar es Salaam Young Africans, kwa mtu ambaye sasa hivi unahitaji wampe kipaumbele na credit kubwa sana kwenye klabu yao na timu, ni mtu mmoja ambaye anaitwa Max Mpia Nzengeli. Ni mtu ambaye kila mechi anayocheza mbele ya Dar es Salaam Young Africans, yeye ndio mtu ambaye kila eneo unamuona anakwenda kufika. Na kuna kipindi kimoja, kuna mtangazaji mmoja wa Azam TV alisema kwamba Max Mpia Nzengeli ni sawasawa na hii dunia ina asilimia kubwa ya maji kuliko nchi ardhi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Max Mpia Nzengeli kila eneo ambalo kwenye mpira ulipokuwa unafika, Max alikuwa anafika. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji bora kwenye mechi ya leo. Naamini kabisa amefanya vitu vizuri na yeye ndio alikuwa mwiba mkubwa sana wakishirikiana na mtu mmoja anaitwa Pacome Zouzoua. Naam.
Amewadhibiti ilivyo.
Ameisumbua ngome ya Simba, amecheza mpira mzuri zaidi, na pia kijana wangu ambaye ni Deborah Fernandez amecheza mpira mzuri sana akiwa kama bamia juu, alikuwa anafanya kila kitu anachohitaji. Kikubwa tu mimi naamini kwenye upande wa fitness, kocha naamini hili swala ameliona. Wachezaji wa Simba kipindi cha pili baadhi yao upepo ulikata. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu bado age yao ni ndogo, ni wachezaji ambao wanahitaji kucheza. Kipindi cha pili walituonyesha udhaifu kidogo, kama mtu kama Dubo, yani Joshua Mutale leo amekamatwa, alikuwa hajacheza kwenye kiwango chake ambacho labda tumemzoea kwenye mechi ambayo imechezwa na APR. Kwa yote kwa yote mimi naamini kabisa Fadlu Davids kuna vitu ambavyo ameviona leo, atakwenda kwenye kiwanja cha mazoezi kuwaongezea vijana wetu ili wawe bora zaidi kwenye mechi zinazokuja.
Nini ambacho umekibaini kwenye eneo ambalo analihudumu hivi sasa Steven Desse Mukwala?
Mukwala ni striker mzuri, ila kwa sababu anapokuwa kuondoka kwenda kusaidia mashambulizi, lakini Mukwala muangalie Jobu, muangalie Baka, leo alikuwa na bato kubwa sana na alikuwa hatoki kwenye zoni ya chini kabisa pale. Kwa hiyo ni striker mzuri. Kila kitu mimi ninachoomba mashabiki wa Simba, tuwape muda wachezaji wetu. Tuna timu nzuri ambayo inahitaji kupata muda ili waje tupa mambo mazuri zaidi kwenye timu yetu ya Simba.
Eneo ambalo alihudumu mwamba ambaye alipewa idara ya uwaziri wa maji, Joyce Lomalisa Mutambala, hivi sasa kuna Shadrack Boka. Kipi ambacho umekiona kwa mchezaji huyo?
Shadrack Boka nimeanza kumuona kwenye mechi ya juzi na ya Red Arrows. Alicheza vizuri sana na nikasema ni mchezaji wangu bora kwenye ile mechi ya tamasha la wananchi. Na leo ameonyesha vitu kwamba anatamani kwenda kushambulia, na hiyo ndo asili ya mabeki, kwa sababu unapokwenda kushambulia lazima uwe na mawasiliano na mafullback wa chini ambao ni namba 4 na namba 5. Baka na Jobu wao wanatanua wigo kwenda kuziba mashimo ambayo wewe unapoenda kushambulia unaliacha. Ukimwangalia Boka ameisaidia sana Yanga kwenda kufanya mashambulizi ya hatari mno, kwa sababu ukiangalia alikwenda kusaidia, kuna tenti, kuna movement nyingi ambazo alikwenda kuzisababishia timu yake kwenda kufanya mashambulizi ya hatari. Kwa hiyo mimi kwangu Boka anaingia na atakuwa ni fullback wa kushoto mzuri zaidi. Ndio maana umemwona leo Kibabage watu wamemsahau kwa kazi nzuri ambayo yeye ameifanya Shadrack Boka.
Next match itakuwa ni Young Africans versus Azam Football Club, kambamiza kule Coastal Union bao 5. Nini ambacho unataraji kwenye mechi inayofuata fainali ya Ngao ya Jamii?
Mechi itakuwa ngumu, na ndio maana mimi nakwambia bwana Jafe, mechi yoyote ambayo inakuwa ina wachezaji ambao ni international player, huwa mechi inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana niliwaambia baadhi ya mashabiki, nilifanya interview kwamba mimi naheshimu sana dabi. Dabi ni mechi ambayo wewe unaweza ukaja na matokeo yako ikawa ni tofauti na vile ambavyo unafikiria. Kwa hiyo mimi nauheshimu mpira sana. Na mimi nikasema kwamba kwa asilimia kubwa nawapa Yanga kwenye makaratasi, kwa sababu nikiwaangalia Yanga head to head kwenye mechi ya msimu uliopita, Yanga walifanya vizuri mbele ya Simba. Kwa yote kwa yote nikawapa kwenye makaratasi matokeo Yanga, kwa sababu mimi naongea mpira, siongei ushabiki. Ukihitaji niongee comedy, nitaongea comedy, lakini kwenye uhalisia wa mpira mimi nitaongea mpira. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki ambaye unanielewa mimi yani kwa lugha tofauti na hii naongea, basi itakuwa wewe mpira hujui. Kwa hiyo naomba wale ambao mimi wananifuatilia kwa kujua kwamba wanahitaji kujua mpira waendelee kunifuatilia na wataenjoy. Lakini ukihitaji niongee comedy kwamba Simba hii yoyote tutamfunga, hatujatengeneza chemistry vizuri. Na uliona jinsi gani ambavyo kwamba maji na mafuta kuna kipindi yalionyesha kwamba Yanga walionyesha quality wao, Simba walionyesha kwamba wana spidi ya kucheza mpira mchezaji mmoja mmoja. Sasa hiyo ilikwenda kuwagharimu kwa sababu kwenye chemistry kidogo iliyotenganisha baina ya Yanga. Yanga kwa compact, wanacheza kwa ushirikiano. Kuna mipira ambayo unamuona Zouzoua anajua hapa nikidribble nikiondoka kuna mtu ataingia kwenye nafasi na nikimpa kweli mpira umefika. Hiyo ndio timu ambayo imekaa kwa muda mwingi na ina muunganiko. Yote kwa yote bado hatujachelewa. Timu yetu imeonekana imecheza vizuri sana. Ila tuna credit nafasi nzuri, ila zile nafasi kutengeneza kwa magoli ndio shida. Mimi naamini Fadlu Davids leo amegundua kuna kitu kwa vijana wake anahitaji kwenda kuwapa kwenye uwanja wa mazoezi. Mimi naamini tuna timu nzuri sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana brother.